Toka alivyoniacha sina nyota ya mapenzi. Bana, story time msikilizaji, pale katika ulimwengu wa mapenzi na mahusiano. Leo nimewaletea ile moto kabisa. Leo nimewaletea ile moto kabisa. Jamaa mmoja alikuwa anaitwa Kevo. Kevo bana akawa amemwoa nani? Amemwoa Mary. Kwa hiyo ni watu wawili hawa, Kevo na Mary wameoana baada ya muda mrefu katika mahusiano. Baada ya muda mrefu katika mahusiano, wakati mmoja Kevo akaja akapatana na rafiki yake wa kike, rafiki ambaye walikuwa wakiheshimiana sana, rafiki ambaye walikuwa wakiheshimiana sana. Sasa baada ya kubadilisha namba pale, baada ya kubadilisha namba, wakati mmoja Kevo akiwa ametulia, yule msichana alikuwa anaitwa Vayo. Vayo akamtext Kevo akamwambia, "Kevo, nilikuwa naomba unisaidie, Nilikuwa naomba unisaidie, kuna kazi nimeapply mahali ambayo mnaishi karibu na huko, nilikuwa naomba angalau unihost, Unihost jamani, unihost tu nikuje nifanye interview, alafu nikipata kazi si hayo mambo mengine yataendelea pale." Sasa Kevo wakakubaliana na Vayo pale. Baada ya Kevo kukubaliana na Vayo, Kevo akamfata mkewe Mary pale, akamwambiaje, "Mary, mke wangu, kuna huyu rafiki yangu, rafiki wa karibu sana, ameniomba akuje tu nyumbani tumuhost, aende interview, akipata kazi atajiondoa." Kwa kuwa Mary na yeye alikuwa ni mdada mrembo, mdada mwenye huruma, akamwambia mme wake Kevo, "Hakuna shida mme wangu, mruhusu afanye nini? Mruhusu akuje." Vayo akakuja pale kwa nyumba kweli, akaenda interview pale. Baada ya kwenda interview, kwa bahati nzuri au mbaya, nisikilize, kwa bahati nzuri au mbaya, hakufaulu kupata kazi. Kwa hiyo kile kitu cha kufanya ilikuwa ni vipi? Aende pale kwa Kevo na Mary achukue vitu vyake, alafu arudi sehemu alikotoka. Siku ya kwanza Vayo ako pale, siku ya pili Vayo ako pale, wiki ya kwanza Vayo ako pale, wiki ya pili Vayo ako pale. Sasa